Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora kwa ajili ya kupatia update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mwanzo mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno ndio subscribe na turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa poa sana, maana kadri tunapokuwa tunapost habari zetu itakuwa rahisi kufikia wewe mpenzi mtazamaji wetu wa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma ni juu ya bwana mkubwa Mbosso Khan kutoka WCB. Bana, weekend hii iliyopita bwana mkubwa Mbosso alirushiwa jiwe bwana huko Kenya na kulikwepa. Bana, ifahamike kwamba bwana mkubwa Mbosso Khan weekend hii alikuwepo anapiga show huko Kenya, ambapo kiukweli kama unavyojua vibe la Wasafi bana wamekuwa ni watu ambao wanafuatiliwa sana na mashabiki wengi sana ndani na nje Tanzania. Kwa hiyo bwana mkubwa Mbosso Khan wakati yupo kwenye show ilionekana video ikionyesha moja shabiki alirusha jiwe na kutaka kumpiga bwana mkubwa Mbosso Khan. Kiukweli imekuwa kama bahati hivi, bwana mkubwa Mbosso alilikwepa lile jiwe, halikumpata. Bana, watu walivyochunguza na kupeleleza sana kufahamu ya kwamba ni shabiki yupi ambaye alipelekea kusababisha kumrushia jiwe Mbosso Khan na nini sababu ya Mbosso Khan kurushiwa jiwe. Wengi walihisi kwamba huenda ikawa labda kama kawaida Wasafi wamekuwa ni watu ambao wanatengeneza sana matukio sehemu mbalimbali, kwa sababu tuliona hata bwana mkubwa Diamond Platnumz bosi wake na Mbosso alishawahi kutengeneza tukio la kuibiwa kofia, lilitrend sana. Watu wengi walihisi kwamba huenda bwana mkubwa Diamond Platnumz ameibiwa kofia kweli, lakini walipopeleleza zaidi wakaja kugundua kwamba ni tukio ambalo lilitengenezwa kutengeneza attention kwa watu ili wafuatilie ile show ya Wasafi Festival huko Dodoma. Kwa hiyo hata bwana mkubwa Mbosso Khan watu wengi wamesema kwamba huenda ikawa labda ni kutengeneza tu lengo na nia ili kupay attention kwa baadhi ya watu ambao wanafuatilia, lakini wengi walipochunguza zaidi wachunguzi wa mambo waligundua kwamba lile jiwe bana lilikuwa limerushwa na yule mtoto ambaye iliripotiwa kipindi cha nyuma ya kwamba ni mtoto wake na Mbosso Khan. Mpaka Mbosso alikuja kwa mitandao ya kijamii na kusema kwamba yule mtoto sio wa kwake na ni mkubwa, kwamba kwa upande wake yeye na yule mtoto wamepishana miaka michache sana, kama miaka 4 hivi 5. Sasa alimzaa akiwa na miaka 5, ni kitu ambacho alikikanusha kusema kwamba sio mtoto wake. Sasa alipokwenda Kenya bana kufanya show, huenda ikawa labda yule mtoto alikuwa na hasira juu ya Mbosso Khan kuzungumza kauli ile. Walipochunguza waligundua kwamba yule ambaye alirusha lile jiwe alikuwa ni yule mtoto ambaye bwana mkubwa Mbosso Khan alisingiziwa kuwa ni mtoto wake. Lakini alipojua yule dogo alisema kwamba ni kweli yeye ndiye aliyehusika na kurusha lile jiwe, lakini alirusha kwa hasira kwa sababu ya Mbosso Khan kumkatalia kusema kwamba yeye sio baba yake, wakati mama yake mzazi amemwambia kwamba Mbosso Khan ndio baba yake. Kipindi cha nyuma wakati Mbosso Khan anajitafuta yupo kwenye kundi la Yamoto Band, walishawahi kukutana na mama yake mzazi na huyo dogo huko Kenya wakati wameenda kufanya show. Ndipo hapo ambapo Mbosso Khan alimpatia ujauzito mwanamke huyo, na ndio hapo ambapo Mbosso Khan baada ya kumpatia ujauzito aliukana na kusema kwamba sio wa kwake, na alikataa kabisa kusema kwamba yule mwanamama asijirushe kwenye mitandao ya kijamii kusema kwamba yeye ana ujauzito wa Mbosso Khan, mbadala wake alee hiyo mimba yake yeye mwenyewe. Kwa hiyo kwa stori hiyo kiukweli mtoto huyo amekuja kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba mama yake mzazi ndio aliyothibitisha dhahiri ya kusema kwamba yeye ni Mbosso Khan ni baba yake kabisa kabisa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaendelea kutrend sana. Watu wengi wamesema kwamba huenda ikawa kwamba ni kweli bwana Mbosso Khan huyu ni mtoto wake, kwa sababu hata picha zinaonekana kwamba kama vile wamefanana hivi, lakini upande wa miaka ndipo hapo ambapo kumekuwa na ukinzani, kwa sababu yule mtoto alikuwa anasema kwamba ana miaka michache, lakini Mbosso Khan amesema kwamba ni mtoto ambaye ana miaka mingi kiasi kwamba amepishana naye miaka kidogo tu. Sasa alimzaa akiwa na miaka 5, kwa sababu tulipopiga hesabu tu ilionekana kwamba Mbosso Khan na yule mtoto wamepishana miaka 5 kwa mujibu wa yeye Mbosso, kauli ambayo alizungumza. Kwa hiyo mambo yamekuwa mengi sana na watu wamesema kwamba Mbosso Khan kama ni mwanae bana amchukue bana, amlee, aendelee kumtunza, kwa sababu kitanda kizee alamu, huwezi kumkataa mtoto wako, kwa sababu huwezi jua hapo mbeleni kuna nini kitatokea, kwa sababu angefuata mfano mzuri wa bosi wake na baba yake ambaye anajulikana kwa jina la Mzee Nasibu. Kwa sasa hivi anaupitia magumu sana kwa sababu ya Diamond Platnumz kumkataa kutokana na yeye alimkataa wakati yuko mdogo. Kwa hiyo angefuata huo mfano wa bosi wake Diamond Platnumz ili amlee huyu mtoto, mambo mengine yaendelee. Huenda ikawa labda mtoto anaendelea kumuinda na mambo mengine mengi makubwa yanaweza katokea huko mbele. Sasa kama leo amemkosa na jiwe namna hiyo, labda baadaye anaweza kanunua hata silaha na chombo cha moto, anaweza kumdhuru Mbosso Khan. Kwa hiyo Mbosso Khan wangekaa chini yeye na mama mzazi huyo mtoto ayamalize ili wamlee mtoto wao, na sio hiki ambacho anakizungumza bwana mkubwa Mbosso Khan kupinga kusema kwamba huyo sio mtoto wake. Mbadala wake ni mambo kama haya ambayo yanatokea, mambo ya kurushiana mawe.
Stejini ni mambo ambayo for sure kama vile ya kutishiana amani vile ya maisha, ni kitu ambacho sio kizuri kwa upande wa msanii mkubwa kama huyu Mbosso Khan. Wewe mpenzi mtazamaji wetu wa Bio Media, unadhani ya kwamba hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii, mtoto yule kutoka Kenya, unahisi ya kwamba ni kweli Mbosso Khan ni babake au ni rumors tu kama Mbosso Khan mwenyewe anavyozungumza? Drop your comment hapo chini, tutakutana nao next video. Na kushukuru kwa time yako tokea tumeanza mpaka ambapo tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho update hizi ndio mwanzo update nyingine kali zaidi ambazo za trend hapa Bio Media. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno na subscribe, vilevile tano notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa poa sana, maana kadri tunakuwa tuna post habari zetu itakuwa rahisi kufikia wewe mpenzi mtazamaji wetu wa Bio Media kwa wakati. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more.